Na Kiingereza. Wageni wetu ni hawa, ila mlitegemea kwamba watakuwa wanawake peke yao, lakini mmoja amepata udhuru kidogo, akaja mwanaume.
Explain the
Kwa hiyo watajieleza.
ladies, but now
Sasa anachukua nafasi hii kulingana na ratiba yetu, tutajitambulisha.
slight change. That's why you are seeing different.
Joan, utasaidia kutambulisha hao watu na mimi nitajitahidi kutambulisha wakule. Ndio tusaidie wageni wafahamu hapa. Okay, Andrew atakuwa translate kwa hao wageni. Sawa? Na kabla hajaendelea, tuna wageni wa aina mbili. Mmoja wanatoka
Mimi nawaletea salamu nyingi kutoka Kolping makao makuu, niko Bukoba, kutoka kwa mlezi wetu Father Ansgarius Shumbusho. Kwa bahati mbaya mwaka jana tumepoteza mwanzilishi wetu Monsignor David Kamugisha. Sasa hivi tuna mlezi mwingine, alafu na mkurugenzi mtendaji bado ni kijana anaitwa Dennis Diocles, ndiye mkurugenzi mtendaji. Kwa hiyo ndo ametutuma tuje tuwatembelee na tumewaletea wageni hawa, watajitambulisha wenyewe. Wamekuja hapa kujifunza na sisi. Unajua Kolping kila mara tunazungumza kwamba ni muundo wa kifamilia. Kwa hiyo familia unajikuta kwamba ukishakuwa mwana Kolping unaunganika na familia wengine wengi. Kwa hiyo sasa awamu hii Kolping Tanzania imepata wageni kutoka Kolping Malawi na Kolping Zambia. Kwa hiyo tunakuwa ndugu na unaingia kwenye undugu wa kimataifa. Kwa hiyo ndio maana leo unaona watu wanatoka Malawi, wanatoka Zambia, wanakuja kuwatembelea. Wanapenda kujua mnavyofanya kazi. Kwa hiyo tutapata nafasi baadaye kuzungumza mambo mengine kuhusu utume wetu, lakini walau kwa utambulisho nianze na hilo, si ndio? Nashukuru sana.
Sasa kabla ya wageni tumtambulishe huyu anayepiga picha. Yeye anaitwa Johnson, ni mwandishi wa habari wa Skofuni jimbo la Iringa. Ni kijana mbichi mbichi tena amegraduate mwaka jana, anatusaidia sana kutafuta taarifa zetu. Kwa hiyo tunakaa vizuri vizuri, picha usije kuta umesinzia, si ndio? Au sio? So now tutakuja kuwatambulisha wageni wetu, watajitambulisha kwa Kiingereza, lakini Bwana Andrew atakuwa anawarudia kuambia wameongea nini. So we are going to introduce yourself. Maybe your names, where do you come from, what is your position in Kolping? Then later on we shall discuss with them how is Kolping in Zambia, Malawi, and here in Tanzania. Okay, we start with Madam. Karibu.
Tumusifu Yesu.
Milele. Amina.
Kwa mwene. My name is Chibesa Malama.
Majina yake ni Chibesa Malama, lakini ana jina jingine ambalo ni jepesi, Stella.
Yes, Stella.
Hilo si mnalikumbuka kirahisi? Sawa sawa.
I'm from Zambia, Northern Province, Kasama District.
Anatoka Zambia katika ukanda wa kaskazini. Inaitwa what's the name?
Kasama District.
Kasama. Anatoka kwenye wilaya ya Kasama.
Kasama, that's where Kolping started from. That's where the headquarters of Kolping are.
Kule Zambia ndiyo makao makuu ya Kolping yalipo kwa Zambia.
So, Kolping Society of Zambia is in 3 dioceses now. There's Kasama Archdiocese, Mpika Diocese, and Mansa Diocese.
Anasema kwa Zambia sasa hivi Kolping iko katika majimbo matatu. Ameyataja hapo, ambayo kwamba ndio imeanza muda si mrefu, kwa hiyo ipo katika majimbo matatu.
Kolping Society of Zambia began in 2001, so it's been there for about 14 years. But myself, I joined Kolping Society of Zambia last year in September. So I'm very new, and it's such an honor and a privilege to come and learn from the beautiful things that I've heard about this family.
Anasema yeye Kolping ya Zambia ilianza mwaka 2001, kwa hiyo unaona miaka kama 14 hivi, na anasema kwamba yeye amejiunga na Kolping mwaka jana mwezi wa 9. Kwa hiyo anafurahi kuja kujifunza mambo mengi kuhusu utendaji wa Kolping.
I'm the manager in Zambia. I've been managing since September, and our Voca requested that I should come and learn how to take Zambia to the next level by learning from Kolping Tanzania. So thank you so much for the warm welcome. That was very beautiful. May God bless you more.
Mungu awabariki.
Kwa hiyo mmempata? Anasema amefurahi sana kwa jinsi mapokezi kwanza, na mwenyewe kwa sababu ameanza kazi hivi karibuni, kiongozi wetu yeye kazi kule anafanya tunamuita meneja, lakini huku ni kama mratibu, tulivyokuwa na mratibu ndiye anayehusikana na Zambia, bado binti mdogo karibu miaka 30 hivi. Kwa hiyo ametumwa kwa ajili kuja kujifunza kuhusu Tanzania, yani kupitia kwa kwetu mambo gani ambayo anaweza kuboresha na kuendesha jumuiya ya Kolping ya Zambia. Lakini akasema amefurahi mapokezi pale, anasema asante sana.
Wanawake oye! Huyu ni mwanamke. Mwanamke means a woman. Oye, oye. Ndio nasema oye means oye. Wanawake oye! Wanaume vipi? Tutakuja kwa mwanaume. So let us hear now from our another visitor. He will introduce himself at the same Mr. Andrew will be interpreting. Atakuwa anarudia. Karibu bwana, ujitambulishe. Come and introduce yourself, please.
Habari zenu wote. I think I'll try to speak English.
Yes.
I'm not very familiar with the Swahili.
Anasema yeye hajui vizuri Kiswahili, kwa hiyo atatumia Kiingereza.
My name is Comfort Kalua. I'm from Kolping Society of Malawi.
Yeye anaitwa Comfort. Mnakasikia kajina? Mimi jana nilikuwa nadhani hii najua hawezi kujua. Nilidhani kama ni mwanamke. Kwa hiyo nikaa namtumia message kwamba namna gani dada, karibu sana. Kuja kumuona ni Comfort Kalua.
I am working as an agriculture extension officer in the Kolping project.
Anafanya kama kazi kama afisa kilimo ndani ya jumuiya ya Kolping ya Malawi.
As already said, in Malawi we have two officers for Kolping.
Malawi kwa sasa wana wafanyakazi wawili tu kwa sababu ndio wanaanza.
There is me and Leah, who is working as project coordinator for Kolping Society of Malawi.
Yeye pamoja na mratibu wa shughuli za Kolping kule Malawi anaitwa Lea, ndiye alipaswa kuja.
In Malawi, Kolping started in 2017.
Kolping kule imeanza 2017.
As of now, we have a membership of over 60 Kolping families with a membership of over 1,500 members.
Wana familia za Kolping 60 na wanachama karibia 1600 hivi, 1500 na kuendelea.
The actual inauguration in Malawi happened, it was in March in 2023.
Walirasimishwa rasmi kama Kolping mwaka 2023. Ndio walitambuliwa rasmi kama Kolping Malawi.
For the meantime, we are in three dioceses.
Sasa hivi wako kwenye majimbo matatu kama Zambia walivyotaja.
We have Karonga Diocese, then there's Mzuzu, then there's the diocese.
Karonga, Mzuzu. Hizo ndio majimbo matatu walipo.
I believe in Tanzania started a long time ago,
Anaamini kwa sababu Tanzania imeanza muda mrefu,
and we are here, want to learn more from you.
angependa kujifunza mengi sana kutoka kwa Tanzania.
As we are learning from you, and I hope you are also going to learn from us, from our own experiences.
Na kwamba wakati tunajifunza kutoka kwao, anaamini pia tutajifunza pia kutoka kwao na wao watajifunza kutoka kwetu.
Thank you again for welcoming us,
Anasema asante sana kwa kuwapokea.
and I hope one day you are going to visit Malawi.
Anasema walau siku moja muweze kuwatembelea huko Malawi. Jamani, hata makofi hapa na
Asante sana, Mungu akubariki.
Wanaume oye! Wanaume means man. Now this is a man. Okay, sasa baada ya kumaliza kujitambulisha tunaanza ratiba yetu rasmi. Ile risala mnayo au inakuja baadaye? Ipo. So we are now starting our program. After introduction, we are going to have a speech from the
Salamu kwa moyo wa Kolping. Familia ya Kolping kigango cha Itengulinyi, parokia ya Ifunda, jimbo la Iringa. Familia hii ilianzishwa mwaka 2016 ikiwa na idadi ya wanafamilia 60. Walifika wawezeshaji Flavius Lwelamila kama mratibu wa kanda ya Kusini na Joan Singaile kama mwezeshaji wetu. Wamefundisha kutengeneza mbolea aina ya mboji.
Pia utunzaji wa udongo wa kutumia kanuni bora za kilimo na kuanzisha miradi mbalimbali ya kuinua uchumi wetu. Shughuli za kilimo. Shughuli za kiroho. Mafanikio. Wanafamilia kurudi katika sakramenti, kubariki ndoa zao, kusali kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo na kufika kanisani, kubatiza watoto hadi kipaimara, kushiriki kazi za kanisa na michango mbalimbali, kuwatembelea wahitaji na kuchangiana katika shida na raha. Shughuli za kimwili. Mafanikio. Wanafamilia tumefanikiwa kuwa na chakula cha kutosha, watoto wetu wanakwenda shule na kujikwamua na hali mbaya ya kiuchumi. Pia kuwa na afya nzuri, utendaji kazi nzuri katika mashamba yetu na maisha yetu kwa ubora. Wanafamilia ya Kolping. Hitimisho. Ndugu wageni wetu, tunawashukuru kwa kuja kutembelea. Mungu awabariki sana, nasi tunapenda kuja kuwatembelea huko Zambia na Malawi. Kauli mbiu yetu ya mwenye heri Adolf Kolping inasema sala, elimu na kazi.
Asante sana.
Asante. I would like to hear maybe an individual can share how Kolping has helped them at an individual level and also at the community level. Yes, maybe just a testimony of what Kolping has done for them.
Angependa kupata ushuhuda wa mmoja wenu kuelezea juu ya Kolping imemfanyia nini kama yeye binafsi, yaani mabadiliko ambayo imeleta kwenye maisha yako, alafu pia ni kama jumuiya kwa pamoja. Nani ambaye yuko tayari kuelezea kwa ufupi tu? Karibu mama, she's ready.
Ilivyoingia ndani ya kigango chetu, tulikuwa hatuna miradi ya kilimo kizaidi, tulikuwa hatuna miradi ya ufugaji, kwa mfano nguruwe, bustani hizi ambazo Kolping ilituwezesha kipindi fulani ikatuletea mboga mboga, vitunguu, nyanya, kabeji, chainizi, figiri.
Yeah, Vingine mtavisahau. She was trying to say that the area which they've benefited more is agriculture related activities. First of all, they were taught on good agronomical practices to improve their way of farming, like looking for better breeds of pigs, maybe goats, different type of vegetables, different type of agricultural practices which have helped very much in improving the productivity in the area.
Kwa hiyo kwa mimi binafsi nilifurahi sana kupata misaada hiyo kupitia Kolping. Kwa mfano huko nyuma mimi nilikuwa sijui kulima kitunguu, lakini mpaka sasa hivi mimi siendi dukani kununua kitunguu au sokoni.
Yeah, like in the past, she used to buy onions from the market. Nowadays, she does not do that because she can grow it herself.
Kwa hiyo Kolping imeniinua kiuchumi kwa sababu naweza kujitegemea kupitia miradi ambayo tumefundishwa na Kolping, hata kutengeneza mbolea aina ya mboji.
Yeah, even it has helped them to even improve in what? Organic matter production or organic fertilizer production, because here it is expensive. They use usually artificial fertilizers. Now they are trained, it helps them to improve their productivity in the area.
Na mimi binafsi Kigangoni hapa mimi ni katekista, nimefurahi kwamba Kolping ilivyokuja angalau imekusanya watu ambao wamerudi kwenye sakramenti kuliko huko nyuma.
She's a catechist. She's a catechist. She says not only on that level, but also the spiritual aspect, that more people are attending Mass because of Kolping. And sometimes the whole church is filled because
How do we call it?
Family planning.
Family planning, yeah.
Family planning, yeah. Family planning. What is the situation in your countries in Relation to health. Maybe you have the health insurance, whatever, something on that, in that line.
Yes.
You see, when mother to child what health programs in Tanzania, they usually also concentrate on family planning. They train them on health, on family planning for the families, and also production health. It helps also the mothers very much.
So they're asking in relation to Kolping.
Not just generally, without talking even about Kolping.
Okay. Okay, I thought when I was hearing the question, I thought it is in relation to Kolping, so I answered it in a general way.
Alidhani kwamba mwanzoni kwamba inazungumzia tu kuhusu masuala ya afya kwa upande wa Kolping tu, lakini kwa sababu ni ya jumla atajaribu kuzungumzia.
Of course, as a government of Malawi, they have implied several strategies about the mother-to-child family planning methods.
Amezungumzia kwamba hata huo mpango wa kwa ajili ya afya ya uzazi inazungumzwa pia katika nchi yao.
They make sure that, for example, if a mother has given birth to a child,
Anahakikisha kwamba mama anapojifungua,
they will try to give them lessons. For example, if they want to expect another child, they give them lessons on contraceptive methods.
anasema wanawapa hata njia za kuweza kuzuia mimba kwa muda mtu anapojifungua kwa upande wa serikali. Kwa mfano akijifungua kwamba asirundike watoto kwa wakati mmoja,
Mostly, they encourage them that they should have another baby after 2 years.
kwamba walau wapate mtoto kila baada ya miaka kuanzia miaka 2.
They are given services that in the end they shouldn't affect the mother.
Wanawapa njia ambazo zinawasaidia ili isije kaathiri watoto.
I know there are several contraceptive methods that directly affects the mother.
Kwamba kuna njia za kuzuia mimba ambazo zina madhara kwa kina mama.
As of now, they are injecting injections that at least the mother should be going to the hospital to be getting an injection every 4 months. Instead of those ones, they could wait for 4 years.
Siku hizi kuna njia ambazo wanatumia labda mama kumdunga sindano kila baada ya miezi labda 4 kuliko zile ambazo walikuwa wanaweka ambazo zinachukua miaka 4 au 5.
This is how they are doing it in Malawi.
Anasema ndivyo inavyotokea huko Malawi.
Kwa moyo wa Kolping,
Tunapanda mbegu ya matumaini.
kwa moyo wa Kolping.
Tunapanda mbegu ya matumaini. Tunapanda mbegu, tunapanda mbegu, tunapanda mbegu ya matumaini. Tunapanda mbegu, tunapanda mbegu.
They usually name them based on the area, and sometimes you can find it's the same, but because in a certain area, now you hear they call them Doju.
George, yeah. Is to clear your farm area. Timely, clearing your farm. People are just weeding, you are clearing your area. So the second one, you have to plant earlier. And the third one, you have to plant in line and in the recommended spacing. Don't plant maize like what? Like beans or like yeah, or like there is a spacing recommended. The fourth one, you have to choose a viable seed. Don't a viable seed. If you have a viable seed, you will get. I don't. But for example, for those people who are planting local maize, like let me make this the maize.
If you want to make this one to be your seed, don't plant all of it. Just make sure you document the three areas, here and here. This one, just give for chicken. This one, just chicken, but just on the center are the viable seeds for local seeds. Now another one, you have to plant in time. You have to apply manure. You have to weed on time. You have to control disease and the pests. You have to harvest on time. You have to, the last one, you have to, after harvesting, you just store in a good area. So that one is what we are doing. So this lady here, as if you can see the recommended spacing, the lines on lines and whatever, this is there.
Yeah, it's there.
So you can move and down. If you ask something to her, you shall answer that one. Sasa nilikuwa nawaeleza visongwaje, ndio bora havijasoma. Yaani unakuta muhindi mwingine huko mzuri, kwingine kama kwa mfano kama hili hapo. Kwa mfano that where is comfort? Comfort, you are agronomist, is that right?
Yeah.
Yeah, for example, if a farmer find like see something like this, that is what I was talking. Of course, it can be a deformity or a disease, just not as this.
Irene Nyeza.
She is called Irene Nyeza.
Irene Nyeza.
Nyeza.
Nilisafisha shamba mapema,
She cleaned and prepared the farm early,
nikapanda kwa wakati,
then planted in time because that's part of the training,
nikazuia wadudu waharibifu mapema,
and then to control pest control at an early stage.
nikaweka mbolea mapema,
And she has also applied fertilizer. Aina gani ya mbegu umeweka? Nani mbolea umeweka?
dapu na urea.
Okay, she has applied DAP and urea.
Mara mbili nikarudia dapu na urea.
So umeshaweka mara mbili.
Ndio.
She has already applied twice.
Saizi bado akianza kuchomoza nitaweka SCA na K.
That when they begin flowering, they she'll apply Ken and nani SCA.
SCA.
Na una ukubwa gani eneo lote?
Mwisho pale chini
Kama eka ngapi?
ni robo tatu.
Inazidi eka.
Eka hivi haijafikia.
Haijafika.
Haijafika. Na mwisho pale chini. Sasa marefu ya kwenda hivi. Eka moja haitoshi.
Haitoshi, okay.
Inatosha na
And what has helped them that at least they do all the preparations in advance to make sure that they can, the crops can easily utilize that chance to get the nitrogen that it is so that it can be utilized for the farms. We had our first president was always saying, mvua za kwanza ni za kupandia. The early rains are for planting. It has also a scientific implication. Planting early has also a scientific implication. And that's what we have always been trying to tell our Kolping members, because most of them are small-scale farmers. So the moment you can produce to the maximum in a per unit area, then it gives a chance also to get more yields.
So in terms of rains, do you still have the same rainfall pattern? Maybe it has changed.
What land?
Rainfall pattern.
Rainfall. Yeah.
Pattern, yeah.
Anasema bado kuna mvua za kutosha mpaka mahindi haya kwa kipindi hiki. Yeah. Yeah. When you do it timely, that time you have ample time. The rains can go all around all the period when it is required, there's no problem. Yeah. But I wonder if this one was an adopter. So she came into Kolping in 2016 when they began training, then she attended.
Interesting.
Na wanajionaje miaka ijayo ndani ya Kolping, mambo gani wanategemea kwamba niongeze hiki na hiki?
Tutakuwa vizuri. Tulifundishwa kutengeneza mbolea ya mboji. Tunapanda mazao yetu yanaenda vizuri. Ndio.
Yeah, that she can see herself doing better than now, because they can now produce more than what they are doing. So you can have food security, and also you can concentrate on other development aspects. As long as you are food secure, then you can look into other development needs of your family.
Yeah, now this we call them.
This spear is called Ulanzi. It's like a juice.
Unatokana na miti ya asili
It comes from the bamboo trees. Yeah.
ambayo inapandwa.
They are also planted.
Ya. Basi huwa inagemwa. Baada ya kugema, Huwa inatoa maji yenye ladha.
That they have to harvest, something like that.
To brew it, to brew.
Wanagem hapo brewing ipo.
Yes, because you are not putting anything. From here you go and put somewhere and you drink. Nothing you mix.
Nothing, it is naturally brewed.
Yeah, it is just brewed.
Yeah, naturally brewed. So they have to tap it, and then when the liquid comes out, inapotoka togwa ile inakuwa tam tam.
Yeah.
When they tap it, it is sweet. Alafu
Basi baada ya kuota mti wa namna hii,
when this bamboo grows to this stage,
huwa unaanzia ukiwa teta,
when it is tender,
alafu baadaye tunaweka kifungashio ambayo ni mbeta hii inayokinga hiyo
this is how they trap it.
Na tunafunika baada ya kugema ili hawa nyuki wasishambulie na wadudu wengine.
Yeah, so they have to just tap in because that liquid comes inside, so they try to cover it so the insect don't come in.
Sasa labda nipo kwenye tukio la kugema.
This is how they trap the liquid here.
Tunagema hivi.
Yeah, you can come here and see.
Ikuvira.
They have to stimulate it to bring out that juice.
So this juice was there.
The juice which was inside. And they tap like that.
So how long does it take to fill that one?
Inachukua muda gani? Aka ambako umeweka hapo kanachukua muda gani?
Kako wapi?
Aka ambako umemwaga huko.
Toka.
Kuna mtu nyuma yako hapo.
Nataka nione vizuri hapa.
Usije ukampitisha kisu.
Hapana.
Unajua ukiwa na silaha mtu akikugusa bila kujua, unajitetea umeshampitisha.
Nataka nione vizuri hapa.
Basi huwa yanatoka kwa utofauti. Ngoja kwanza. Huwa yanatoka kwa tofauti tofauti, yanaanzia chini afu yanaenda. Kwa hiyo level hii ndo tunaanza unakata tu kama kawaida.
At this level, that's when they begin tapping. They cut like this.
Basi litaendelea linakomaa mpaka hatua fulani, utaona hapa limebadilika, alafu ndo unawekea ile mbeta.
Inachukua kama muda gani kuja kufikia After 1 week, then they can put that tap so they can tap that juice.
Kama wiki moja.
Weka tuone unapokawekaga.
Una hii ya hapa, kwa hiyo ni size, huwa tuna size. Tunaweka tu. Kuna size yake.
Has a size.
Hii ni ya hapa. Labda wajaribu kikombe hicho.
Wanywaji tuko hapa. I don't know what you are talking about. But you can eat it, you can make this one as a vegetable. Ndio hapa na wageni wapige picha na wageni kwenye mti wowote hapa. Yes, I think. So I think she's going to explain for us what is she doing, then my interpreter will do. Hebu sasa wakaribishe wageni waelezee ulianzaje na kuwaje na kuwaje na kuwaje.
Tupe maelezo kwa ujumla, tukaribishe.
Kuna namna tunakuwa siku nyingine mnatoa na maua, hayo maua mnatoa ya nini? Kila kitu. Karibu.
Asante. Majina naitwa Maulina Magoyo. Tulianza kwa kilimo cha viazi, tulianza na kuandaa shamba. Ilikuwa ni mwezi wa 11. Baada ya kuandaa shamba, wakati huo mbegu ilikuwa imeshahifadhiwa tayari kwa kuweka shambani.
They began the preparation of the farm in November, and by then they had already put in seedling, a nursery for this one. They had already prepared how they transplant it to this main farm.
Kabla ya mvua kuanza, tulilima. Tulipolima, tulipiga mashimo, mbolea tuliyopandia DAP.
So they used chemical fertilizer, DAP, it's called DAP, for planting, and also they had to make the ridges first, then they used DAP for planting.
Viazi vipo vya aina nyingi, ila mimi hapa nimepanda aina ya kiazi Seipi.
Inaitwaje?
Seipi.
Saipi, I don't know that, but Saipi.
Seipi.
They say it's a variety which they planted. I'm not aware of it. Yeah, it's a different region, so sometimes it's different. Yeah.
Ilipofika level hii hapa tulipalilia.
Up about 20 centimeters.
Baada ya hapo tukaandaa mbolea aina ya keni.
Then
Weka ndipo tulipoanza kunyanyulia matuta.
And also they also increase the ridges.
Maua haya yalianza muda mrefu, lengo ili kiazi kiwe kikubwa, kianze kukua upya, tulianza kuondoa haya maua.
So they do the deflowering, that they decrease these flowers. Kwa nini mnapunguza?
Tunapunguza haya maua, kiazi kianze upya, kikue zaidi, yani kinakuwa kikubwa zaidi ya awamu ya kwanza.
Okay, that helps to get bigger potatoes. When you have a lot of flowers, that price they also have many potatoes, and so they don't become big. But the more you decrease the number of flowers, then it helps also the make the potatoes in the ground. Yeah.
Kwa mara nyingine mwezi huu mwishoni nadhani takitoa, itakuwa tayari.
Mtakuwa mnaanza kuvuna by the end of this month, they expect to harvest.
Ndio.
Itakuwa na miezi mingapi?
Hiki hapa.
Now saying goodbye to them so that we go proceed to another parish, at least for what you have shared, at least what from you.
Oh, yes. Asante sana. I would like to say congratulations.
Hongereni sana.
Yes, congratulations to them for them being practical and appreciating what Kolping has done for them. I think appreciating is seen in practice. Once you are taught or you are empowered, and then you begin to do things like this, it just shows that you really appreciate. And also,
Maybe I can, yeah. Anasema anafurahi sana kwa muda wenu kwa kumtoa nafasi kwa ajili ya kutuelezea, lakini pia akasema ni vizuri sana mmedhihirisha kwamba mna shukrani, na shukrani mara nyingi zinaonyesha kwa matendo kwamba unapotekeleza kile ambacho umejifunza ukaweka kwenye matendo, inamaanisha kwamba umefurahia mtu alichokufundisha. Sawa.
Also, congratulations on also the unity of the family. You showing up today just shows that you are one, you are a family.
Alafu anashukuru sana kwa umoja wenu, na anasema hata kuhudhuria kwenu siku ya leo kunaonesha ule umoja, kwamba kuna watu wanakuja kuwatembelea mkawa pamoja, inadhihirisha kwamba hawa watu ni wamoja. Kwa hiyo anawashukuru sana kwa umoja wenu.
Lastly, asante on welcoming us the way you have welcomed us, allowing us to visit your fields, allowing us to see the work that you are doing. Thank you so much. We appreciate on behalf of Malawi and Zambia. We are saying thank you so much. Continue with the same spirit, and we look forward to hosting you as well in Zambia and in Malawi.
Anasema mwisho kabisa anatoa shukrani za pekee kwa jinsi ambavyo mmewapokea, na anasema kwamba hii ni moyo mzuri wa kudhihirisha upendo jinsi tulivyo pamoja, na anasema na ninyi siku moja anawakaribisha au Malawi au Zambia. Asante. Asante sana.
Na mimi kwa niaba ya wote nawashukuru sana Wanaitengulimi kwa moyo wenu mkubwa, moyo wa utume, muonyesha utume mkubwa. Tangu asubuhi umetusubiri, tumefika hapa tumechelewa kidogo, lakini bado mmekuwa na sisi. Kwa kweli kazi yenu ni nzuri na sisi mnatupa moyo. Hawa ni mabosi wangu, lakini wakiona mnavyofanya kazi hivi, hata kila ambacho mtakuwa mnahitaji kinaweza kuwekwa kipaumbele zaidi mbele huko mbele tunakoelekea. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen.
Basi nimkaribishe Mheshimiwa Katekista utufungie hapa kwa sasa.